Serikali ya Saudi Arabia imetoa onyo kali kwa Israel juu ya mashambulizi inayoyafanya huko Syria. Hata hivyo, Saudi Arabia imelaani mashambulizi hayo ya hivi majuzi ya Israel yaliyolenga Syria ambayo yalifanyika siku ya Alhamisi, ikishutumu kwa kujaribu kuyumbisha hali ya mambo katika nchi hiyo. Kwa mujibu wa Wizara ya Mambo ya Kigeni ya Ufalme, imetoa taarifa yake ikisema kwamba Israel ilikuwa inajaribu kuvuruga usalama na uthabiti wa Syria katika ukiukwaji wa mara kwa mara wa makubaliano na sheria za kimataifa. Hata hivyo, Israel siku ya Jumanne ya wiki hii ilianzisha mashambulizi kusini mwa Damascus na kusini mwa Syria karibu na mpaka wa mashambulizi ya hivi punde zaidi katika mfululizo wa mashambulizi ya Israel dhidi ya kile inachosema kuwa ni shabaha za jeshi la Syria. Israel ilihamisha vikosi vyake katika eneo linalofuatiliwa na Umoja wa Mataifa nchini Syria baada ya makundi ya upinzani kumwondoa madarakani aliyekuwa Rais Bashar al-Assad mwezi Disemba. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu alisema siku ya Jumapili ya wiki iliyopita kwamba Israel haitavumilia uwepo wa HTS kusini mwa Syria wala vikosi vyenye uhusiano na watawala wapya wa nchi hiyo na kutaka eneo hilo liondolewe kijeshi. Kadhalika, kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa katika ufalme wa Saudia, imesema kwamba kwanza inaionya Israel kuendelea na kufanya mashambulizi ndani kabisa mwa Syria. Pia ufalme huo unaonyesha mshikamano wake wa serikali na serikali ya Syria na watu, na kusisitiza juu ya haja ya jumuiya ya kimataifa kuwajibika katika kukomesha vitendo vya Israel vinavyovuruga usalama na utulivu katika eneo hilo na kuzuia mzozo kuenea, jambo ambalo ufalme huo umeonya mara kwa mara dhidi yake. Hatukujua ni nini sababu ya msingi ya Netanyahu kuyaruhusu majeshi yake ya IDF kufanya mashambulizi katika Syria. Tunaona ni jambo la ajabu, hatuwezi kuvumilia. Syria inahitaji kuwa na amani, hatuwezi kuvumilia vitendo hivi. Hili limesababisha vitisho katika ukanda wa Mashariki ya Kati. Baada ya mashambulizi haya, jeshi la Israel lilisema kuwa mali ya kijeshi ya kusini mwa Syria ni tishio kwa raia wa Israel. Ingawa hakukuwa na mashambulizi ya aina yoyote yaliyotoka nchini Syria, lakini mamlaka za Israel zinaamini kwamba kuna uwezekano siku moja HTS ikafanya mashambulizi kwa raia wa Israel, hasa waliopo katika milima ya Golan, licha ya kwamba eneo wanalokalia ni mali ya Syria. Hata hivyo, wameongeza kusema kwamba wataendelea kufanya kazi hiyo ili kuondoa vitisho kama hivyo. Uvamizi huo wa usiku ulikuja saa chache baada ya maandamano katika miji kadhaa ya Syria kuitikia mwito wa Netanyahu siku ya Jumapili wa kuondoa kabisa kijeshi kusini mwa nchi hiyo. Kufuatia kupinduliwa kwa Assad mwezi Disemba, Israel ilifanya wimbi la mamia mashambulizi dhidi ya nyadhifa zilizokuwa zikishikiliwa na jeshi lake, huku pia ikituma wanajeshi katika eneo la ulinzi linalodhibitiwa na Umoja wa Mataifa ambalo limetenganisha vikosi vya Israel na Syria kwenye milima ya Golani ya kimkakati tangu mwaka 1974. Wakati makombora hayo hapo awali yalilenga vivuko vya mpaka na maghala ya silaha yaliyoteketezwa, sasa yanalenga moja kwa moja maeneo muhimu ya kijeshi na vilima vya kimkakati. Hii ni kwa mujibu wa Israel. Netanyahu aliongeza kusema kwamba alikuwa anaanza kuweka vitisho vyake kwa vitendo zaidi, kuonyesha kwamba bado ana mamlaka katika eneo la Mashariki ya Kati. Mamlaka mpya ya Syria imelaani makombora ya Israel katika ardhi yao, lakini rais wa mpito wa nchi hiyo Ahmed al-Sharaa pia amesema imechoshwa sana na vita vya wenyewe kwa wenyewe vya miaka mingi na kusababisha migogoro mipya ambayo inazidi kuibuka kila kukicha, akidai kwamba kuna uwezekano makundi mengine yakatokea kwa ajili ya kufanya mashambulizi dhidi ya serikali ya Israel. Endelea kufuatilia mtazamaji wa The World News. Mimi ni Adam Hussein. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe chaneli hii.